Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, lakini awali ya yote tu nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusiana na michezo na matukio mbalimbali hasa yanayotokea ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Sasa leo kama Habari Kwanza tumekuletea mambo ambayo huyafahamu kuhusu hasara tano anazopata mwanamke ambaye hana mume wala mpenzi. Hapa tutakuletea hasara ambazo mwanamke huyu hukutwa nazo au anakuwa nazo pale ambapo anakosa mume au mpenzi. Athari namba 5, athari ya kizazi. Mwanamke kadri anavyozidi kukua ndio anavyopunguza uwezo wa kuzaa, hivyo utajikuta unakuja kupata mume umri umekwenda. Zaidi ya hivyo, hata uzazi unakuwa wa shida sana. Lakini pia kukaa muda mrefu mwanamke bila kuwa na mume ambaye wanashiriki tendo ni hatari kwa afya ya mwanamke. Hivyo kukaa bila mume muda mrefu inaweza kupata tatizo kwenye kizazi, hasa kwa sababu umri huenda na mwisho wa siku hata ukija kupata mume wakati umechelewa ni ngumu kupata mtoto. Athari namba 4, kuyumba kimaamuzi. Mwanamke ni mashuhuri mzuri sana na hufikiri vizuri, ila ujasiri wa maamuzi sio maumbile yake. Hivyo anaweza kutaka kufanya jambo ila akakosa ujasiri wa kufanya kwa sababu hana mtu wa kumsukuma na kuamua, ambaye huyu mtu ni mume au mpenzi wake. Hivyo ukiona wanawake wengi wanakuwa na maamuzi, basi anaamini kwamba maamuzi yake yamejengwa na mwanaume aliyekuwa naye au mpenzi aliyekuwa naye. Hii inamfanya anakuwa ni mtu ambaye anajiamini na hivyo kuweza kufanya maamuzi. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke tu kwa maumbile yake hajaumbwa kuwa ni mtu wa maamuzi. Mpaka pale ukimwona mwanamke anatoa maamuzi, basi ujue kwamba kuna mtu yuko nyuma yake ambaye sana anakuwa ni mpenzi wake au mume wake. Hivyo kuwa mwanamke kuwa na mume au kuwa na mpenzi humjengea kujiamini na mwisho wa siku huweza kutoa maamuzi. Athari namba 3, kukosa furaha ya dhati. Mwanamke yeyote ambaye hana mume na anajitunza huwa hana furaha ya dhati, hata kama atajifanya na furaha. Miili yao imeumbwa inataka maliwazo na mapumziko. Sasa ikikosa mapumziko kihisia husababisha moyo kukosa furaha. Hii ni moja ya athari ambayo mwanamke au msichana hukutwa nayo kama atakuwa amekosa mpenzi au mume. Hii humfanya yeye kukosa raha kwa sababu hana mtu wa kufanya kutoa mawazo yake, lakini pia hana mtu ambaye atafanya au ni pumziko kwake. Kwa hiyo huwa mara nyingi hata kama vipi anajitunza, anakosa mtu wa kuwa mfanya awe na furaha. Athari namba 2, maradhi ya kibiolojia. Mwanamke ambaye hana mume na anajitunza husumbuliwa sana na maradhi ya nyonga, tumbo na mvurugiko wa hedhi yake. Hii ni kwa sababu hana mume na mwili wake unapata afya zaidi ukiwa unapata virutubisho vya mbegu za mume, ndio maana akaukwi na maradhi. Kama tunavyofahamu, mbegu za kiume zinapatikana kwa mwanaume na mbegu hizi ni muhimu sana kwa mwanamke. Hivyo mwanamke akikosa hizi mbegu, basi zinampelekea kupata maradhi ya kibiolojia kama hapo nilivyoeleza. Hiyo ni moja ya athari ambayo mwanamke hupata pale ambapo anakuwa hana mume au mpenzi. Athari namba 1, kutoheshimika na watu. Ndoa humfanya mwanamke aheshimike mbele za watu na jamii kwa ujumla. Mke wa mtu huwezi kukuta watu wanamtania na kumchezea chezea kwa sababu huwa na hadhi na daraja kubwa tofauti na ambaye hajaolewa. Hii humjengea heshima kubwa kuwa na mume au mpenzi. Hivyo basi, hizo ni athari ambazo mwanamke hukutwa nazo, kama vile hata kuwa na mume au mpenzi ambaye atakuwa naye kwenye maisha yake. Kwa hiyo usifurahie sana kujiita kwamba wewe ni single mama, wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa single, single girl. Hayo maneno achana nayo, tafuta mwanaume Ili usipate athari kama hizo. Tafuta mpenzi ili hayo yote yasikukute. Endelea kufuatilia Habari Kwanza ili uendelee kupata habari ambazo huzijui, na kama unazijua basi sisi Habari Kwanza tunakujuza zaidi na zaidi. Jina langu ni Singo Kimbwereza.